Watu letewa maua. Umesikia? Ukikuja kuona mtu airport unafai kuleta maua. Utaenda kuchokokoa.
Naona nirusha wewe mwanamke umekuja saa hii.
Unaniongeleshaje?
Wewe ni wa kukaa, umeanza kunirushia rushia hizo mavitu uone.
Mimi ni wakukam nini na tuko hadi na mtoto?
Eh, ode kudo.
Ona Eunice.
You are the first person I called.
Si nimekwambia nilikuwa na shughuli.
No, me I don't care. Me I need the car.
Eh?
I want to see the car. Imekuwa time sijaona mtoto wangu. Sasa kama there is any way mi naweza saidika, kama niyo mzee Kwame atanisaidia, acha akuje anisaidie, na mimi tashukuru.
Ni nini?
Hey, we.
Ni nini? Si nimekuambia.
Huu ni nani Sara?
Si ni mzee amekuja kukusaidia.
Ati hapana.
Hapana, we kuja.
Hapana, huyu si ai. Kwani ni uchawi?
We kuja atakusaidia. Hapana. We kuja wenda atakusaidia.
We malaya, sasa
Unaona?
Unani?
unatuletea hapa wewe.
Huyu ndiye atatusaidia.
Kwani wewe umesahau? Ukumbuki?
Yule mtoto hajala chochote kwa muda wa masaa 18.
Unasikia venye mzee anasema? Usilie, we tulia, mzee atakusaidia. Unasikia venye mzee anasema Jayden hakuna kitu amekula. Na hao watu wako tu hapo.
Yule mtoto amefungwa katika kiti, mikono nyuma, na kila wakati wanamwagia maji.
Kai.
Si nilikuambia.
Hebu ongea.
Mjukuu wangu Sarai.
Amen.
Mkidhani kuwa mtaniweza, nimeonyesha kuwa mniwezi, eh?
Sikiza.
Sasa
We sikia.
Si mlikuwa mnajifanya vile nyinyi wajanja.
wewe na huyo mganga wako.
Sasa acha niwaambie Jonte, mali, pesa, gari, mtoto amerudi.
Yaani, eh?
Hello my people, bado tuko tu pale pale. Muendelee kusubscribe na niambie hapo comment section juu mambo inaendelea kukua worse. Guys, mimi sikukuwa najua kama mtoto wa Eunice amekidnapiwa. Juu niliitwa tu hapa hivi. So tuko hapa hivi at least tuone kama mzee atakuja kusema the real, ndo tuendelee, tuzidi kuendelea mpate more updates. Juu mimi sijui, hatujui, but Eunice the way ana describe na the way anasema venye watu wenye wako na yeye hapo hivyo kwa hiyo apartment penye anakaa, alienda kukaa na mtoto ndo at least arudi Germany. Please guys, mi hadi sijui Eunice sasa.
Kwa sana.
So hii issue ya mtoto bado umempata ama bado?
Hatujapata mtoto.
Okay, sasa acheni kushikana mbele yangu. Kitu na hate na mzee anaingia. Eunice, unaelewa venye mzee Kwame anafanya kazi. Mzee anaingia, please mnipe respect na itabidi mpe mzee respect. Mko aje Jonte na nani?
Wewe unatuonaje?
Kwanza unatupasha kama nani?
Hapana, ni mimi.
Mzee, sasa mzee nani? Mzee nani?
Ai, hadi sasa unaanza kutupasha pasha hapo ujinga.
Yeah. Okay, kiburi ya
Bana, cheki endelea bana. Kenye imetuleta hapa tumalize tuende. Ni waste ya time.
Na hii kuwe mara ya mwisho bana, mmetubo. We cannot even enjoy our time together juu yenu sasa.
Simli enjoy the earlier last before to
Sasa tunafaa
Cha maneno
nani last.
kuenjoy.
mingi, wewe tuendelee.
Hebu fanya kimekuleta.
Okay, ni sawa, sikatai. It is okay, but pia kitu yenye nilikuwa nauliza na nilikuwa nasema ni mtoto. Issue imetuleta tu hapa bado ni mtoto. Na kuna mgeni pia ametufuata nyuma, anakuja na ataingia anytime.
Anytime. Kwani yeye ni shetani ama ni nani?
Yeah. Hata kama ni shetani, hata kama ni Mungu, tutampokea.
Amekuja kufanya? Amekuja kudu?
Wewe utajionea tu. So Eunice, venye tuko hapa hivi tunaomba madharau haisaidii madamu, unaona, but pia haina shida, iko sawa. Jonte, ambie demu yako a relax.
Endelea.
Okay, ni sawa Eunice. So venye sisi tuko hapa hivi, wacha mzee Kwame at least aingie, tufurahie, tuone atasema ni nini
Huyo mzee nani?
Yaani huku tumekuja.
itaendelea, ama unaonaje?
Mimi sijui huyu mzee Kwame, lakini kama unasema atatusaidia, wacha
Mzee nani?
But si before ukue jamani, ulikuwa unatamani sana kumuona.
atusaidie. Nilikuwa nimemuona akisaidia watu na niliambiwa atanisaidia.
Huyo nani?
Sasa acha tuone akuje atusaidie.
Huyo nani?
Anisaidie nipate mtoto tu wangu.
Kwame. Kwame Nkrumah.
Ndio Chief Justice wa mtaa ama?
Yep. Yeah, ni Chief Justice wa mtaa. Hata si Chief Justice, ni president wa mtaa.
Ah, my friend. Huyo hatuwezi.
Okay, ni
Sawa, huyo hatuwezi.
Aki msichana anaongea na kiburi, but it is okay.
Amesema ni president wa mtaa, akuje na
Acha
Utajua
jeshi yake yote.
akuje na jeshi.
Jeshi yenye ako nayo akuje nayo tu.
Na presidential escort, eh?
Okay, ni sawa, haina shida. We Eunice, sisi tutarelax na tutafurahia na tutashangilia at least tukimuona. Juu I think it is not easy.
Mi sikukuwa na expect mtoto wa Eunice apotee na ni mtoto mkubwa na ndo ameland Kenya na alitoka Kenya akiwa mdogo sana.
Kwani mlimzaa
I hope nitasaidika. I hope nitasaidika kwa sababu sahii nimefika to my end.
Utasaidika we.
Unanielewa Sara? Mimi ni mzazi na unajua kama mzazi kupoteza mtoto juu kuzaa si kitu rahisi.
Nakuelewa. Yeah, nakuelewa.
Mimi si expect waelewa, unaona? Ndio maana unaona sijibizani nao. Juu mahali imefika, I just need help.
Yeah.
Imekuwa time sijaona mtoto wangu. Sasa kama there is any way mi naweza saidika, kama ni huyo mzee Kwame atanisaidia, acha akuje anisaidie, na mimi tashukuru, tashukuru, ndashukuru nikipata vitu zangu, nikirudishiwa vitu zangu, ndashukuru sana.
Okay. Okay, ni sawa, usijali. Unaona hadi venye ulikuwa unawaambia eto wabaki sijui na vitu zako, wabaki sijui na mali, kila kitu itapatikana.
Mimi sasa kila kitu ikirudi, haki Mungu wangu, ndafurahi nikirudishiwa mali zangu na nipewe mtoto wangu. Sasa nimejifunza, sidhani kama kuna mtu mwingine mwenye nitawahi saidia juu binadamu, unaona vile binadamu wako
Mali.
Hapana.
unang'ang'ana usaidie mtu alafu wanaamua kukuonyesha madharau. Imeniuma sana.
Haina shida, we usijali, utasaidika. Alafu hata hivi karibuni, uzuri we una ile o nini nini, hivi karibuni utakuja tu tena kurudi Germany.
Mi naamini huyo mzee Kwame atatusaidia, niko na imani and I can feel it that he's going to help us.
Yeah.
You can feel it.
Yeah.
Hata mi na feel tu.
We madharau haisaidii. Akiwoye penye tuko kwa situation ngumu, but najua everything itakuwa sort out, si ndio?
Babe, hadi una feel. Hata una feel hivyo.
Miaka
So wewe usikuwe na stress, mi naamini kila kitu itakuwa sort out na utarudi Germany safe, na if kama mzee atakurequest usaidie kwa kupeleka watu through that shirika, pia utasaidia, si ndio?
Aya, narudi Germany. I'll make sure amekutumia pesa tena madam.
Sawa. Haya.
So guys, if kama unajua kuna space iko, tutaongea hiyo baadaye. Mzee mwenyewe ndo ataamua.
Hata mimi nataka Germany, Sara.
nataka kujamaa
Sasa si space ya bwana wako mlish.
Hata mimi nataka kuja amani.
Okay, ni sawa, haina shida. Kuna hapa hivi madharau iko hali ya juu, but I know
Wow.
ati kiburi itakutengenezea kitu.
Eunice atakuwa sawa na atasaidika na mtoto wake atapatikana juu ako na stress. Imagine we penye uko hapo sahii usikie hauna mtoto, mtoto amepotea na ujui ni nani amemchukua na ndo umeland, unaweza feel aje hiyo pain?
Sasa sisi tuko Oi, Sara. Aki Sara. Aki Sara. Sara mtoto amepotea. Sasa tunataka tufunge tulie. Tutoe nguo.
Aki acha kuongea hivyo please. Jo.
Tukimbie uchi kwa barabara mtoto apatikane. Babe.
Kai babe, shut up.
Nini nini nini?
Hey, we.
Si nimekuambia, si ni mzee amekuja kukusaidia.
Huyu ni nani Sara? Ati hapana.
Ah,
Hapana, we kuja.
Hapana, huyu si ai. Kwani ni uchawi?
We kuja atakusaidia. Hapana, we kuja, we kuja, we ndo atakusaidia.
we bana. We malaya, sasa
Unaona?
Unani?
unatuletea hapa wewe.
Huyu ndiye atatusaidia.
Kwani wewe umesahau? Ukumbuki?
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee, songa karibu.
mjukuu wangu Sarai, mjukuu
Yes mzee.
Sasa huu ni nani?
wangu Sarai,
Nyamazeni banda.
Yes mzee.
nimewasili,
Nyamaza.
Ah,
nimewasili.
Amen.
Enda huko.
aniwezi. Huu ni nani sasa unaniletea hapa?
Mjukuu wangu, naona watu ambao nao wakati huu wana kiburi sana, wana kiburi sana.
Yes mzee. Wako. Ndio mzee.
Nimeipandisha.
Uko na kiburi
Tuko.
Ambia hadi
mzee.
Mjukuu wangu,
nimeipandisha na siwezi shukisha.
Yes mzee.
Ningekuwa
waambie nasema wanyamaze, nasema wanyamaze,
Naniletea na nini?
Mzee anasema nyamazeni.
Kwani wewe ni nani?
nasema wanyamaze.
Mzee anasema nyamazeni Jonte.
Kwani vile unafanyanga nini?
Hawa ni kama ni wageni, hawajapatana ghadhabu zangu, hawajapatana na ghadhabu zangu.
hebu nyamazeni
Ndio mzee.
ya nani wapi wewe?
Mjukuu wangu Sarai,
Fanya vile
Yes mzee.
hawa tu ni wa kufunga kinywa, hawa nitawafunga kinywa.
Ndio.
Amen.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
labda ufunge na
mkeo Jonte ambaye ni John,
Ngefange tayari. Enda huko.
Naona mpaka amejua jina ya John.
mjukuu wangu Sarai,
Nilikwambia. Yes mzee.
huyo nitamwadhibu wakati huu, nitaweza kumwadhibu wakati huu
Amen, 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 amen.
kwani wewe ndio Mungu?
kwa sababu ana kiburi sana.
Yes.
Mlidhani mtachukua mali zangu mbaki nazo.
Kwanza huyo mwanamke ana kiburi sana.
Ndio hiyo.
Yeah, ako na kiburi.
Boko yenyu.
Naomba wakati wangu, naomba mtu asizungumze.
Hawafahamu ghadhabu zangu, nitawaadhibu vibaya sana.
Amen.
Sarai mjukuu wangu,
Yes mzee.
kuna mwanadada katika maeneo ya UK.
Amen.
Yule mwanadada anaitwa Janet.
Mm. Mm.
Yule mwanadada anapitia shida mingi sana,
Guy.
anapitia shida mingi sana,
So mzee tutasaidia na yeye aje?
ila nitaweza kumsaidia kwa sababu ni mfuasi wako.
Amen. Amen.
Mjukuu wangu Sarai,
Amen. Yes mzee.
naomba uniruhusu niweze kumfunga kinywa huyo mkeo John.
Mm. Mm. Yes mzee, mfunge kinywa at least anyamaze.
Nitaweza kumfunga kinywa sasa, kwa sababu ana kiburi sana.
Amen.
Wewe kwanza unasema jina yangu, wewe ni nani? Sikujui, nataka nikujue.
Jonde tulia.
Ebu nyamaza tumsikize.
Jonde tulia.
Nyinyi mnanileta mahali sijui, sijui kwa waganga.
Na acha niwaambie vile mlidhani mtabaki na mali zangu.
Mm.
Hey! Mtajua mjui.
Oh.
Walifikiria wata.
Wangu Sarai,
Mm, yes mzee.
nimemfunga kinywa, hataweza kuzungumza tena, hataweza kuzungumza tena kwa sababu ana kiburi sana.
Mm. Amen. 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 Si nilikuambia.
Ebu ongea.
Mjukuu wangu Sarai,
Amen. Wameshindwa kutoa sauti.
nilikuwa namzungumzia mwanadada Janet.
Mm. Mm.
Yule mwanadada ana pesa sana,
Yes mzee. Yes mzee.
kulingana na sehemu aliyotoka, ana pesa sana
Yes mzee. Amekuwa bubu. Yes mzee.
mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
lakini wameweza kumfunga, wameweza kumfunga.
Mm. Guy. Mm.
Yule mwanadada ni mwenye maombi sana, ana imani sana, lakini waliweza kutembelea
Mm. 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 Mm.
mganga katika sehemu anayotokea mle nyumbani, lakini hawatamuweza kamwe, kwa sababu mimi kama mzee Kwame
Mm. We. Mm. Mm. Mm.
nitaweza kumsaidia,
Na hata mimi
Amen.
nitaweza kumsaidia.
utanisaidia.
Amen.
Na hata mimi utanisaidia mzee Kwame.
Amen. Utasaidika.
Usitie shaka, usitie shaka, kwa sababu nimekuja hapa kukuhudumia wewe kupitia kwa mjukuu wangu Sarai.
Mm. Mm. Sema amen.
Amen.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
kuna mtoto anayehusika katika kesi hii.
Mm.
Kweli kweli.
Kuna mtoto anayehusika katika kesi hii.
Kweli kweli.
Yule mtoto kwa jina Jaden
Kweli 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 mzee.
Guy hadi amemjua jina. Si nilikwambia?
Kweli mzee.
Muriuki Jaden, jina lake hilo.
Kweli kweli mzee.
Yule mtoto ameweza kufungiwa sehemu fulani ambayo kwa wakati huu namuona,
Unasikia? Unasikia? Umesikia?
na nitaweza kumsaidia, nitaweza kumsaidia.
Ndio mzee.
Mjukuu wangu Sarai, mjukuu wangu Sarai, ni kwa sababu ya roho yako safi ndiyo sababu iliyonileta hapa.
Yes mzee. Yes mzee. Amen. Amen.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
naomba ukitoka sehemu hizi, tutakapomaliza
Mm. Mm.
shughuli hii, utamtafuta mjukuu mwingine
Mm. Mm.
ambaye nitakaye kuambia jina, atakusaidia
Mm. Amen.
kupata maelezo namna
Mm. Mm.
kazi hii inafanyika.
Amen.
Mjukuu wangu Sarai, yule mtoto hajala chochote kwa muda wa masaa 18.
Yes mzee. Mm. Guy, unasikia venye mzee anasema? Mm. Usilie, we tulia, mzee atakusaidia. Unasikia venye mzee anasema Jaden hakuna kitu amekula. Na hao watu wako tu hapo.
Yule mtoto amefungwa katika kiti, mikono nyuma, na kila wakati wanamwagia maji,
Mm. Mm.
Kai, Mungu wangu.
hajaweza kupata usingizi.
Ah, usilie, usishtuke. Si nilikwambia mzee atakuja, mzee Kwame atakuja kusema kila kitu, everything.
Mjukuu wangu Eunice, usiwe na shaka, usiwe na shaka.
Yes.
Unionapo usiwe jaribu kuwa na shaka, kwa sababu nina nguvu sana
Amen.
na ninaweza kupita popote
Mm.
Amen. Amen.
ili kuweza kumsaidia yule mtoto, kwa sababu ni kiumbe ambacho akielewi chochote kwa wakati huu.
Mm.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
kilichofanya yule mtoto kutekwa nyara ni mali inayohusika katika kesi hii.
Kweli.
Ni mali inayohusika katika kesi hii.
Na nilijua ninyi mmeniibia mtoto. Si nilikwambia Sara?
Mjukuu wangu Eunice, nipe muda wangu.
Pole mzee.
Mdomo vile unadai.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
wanachokitaka kufahamu kwa uwepo wangu, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuzungumza wakati ambapo nazungumza.
Ni ukweli.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
naomba muda wangu kutoka kwa watu wako. Kwa watu wamekuja kutafuta usaidizi kwako, naomba muda wangu niweze kufunua ambayo yako kwa giza.
Amesikia mzee.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
kabla sijaendelea, kuna mwanadada kwa jina Jane. Jane ni mwanadada ambaye anakupenda sana,
Amen.
na kwa muda uliopita kama vile miezi 6 hivi iliyopita, mlikuwa mnazungumza naye sana. Mazungumzo yako naye yakakatika ghafla. Yule mwanadada aliweza kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi maeneo ya USA.
Amen.
Ana rafiki zake wengi ambao wana shida sana. Na yule mwanadada katika mtazamo wangu, kwa masaa yasiyozidi 12 ataweza kukutumia zawadi yako, kwa sababu wakati ulimleta kwangu alisaidika.
Amen.
Alisaidika kwa nguvu zangu, kwa nguvu zangu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sarai mjukuu wangu,
Yes mzee.
kwa wakati huu nitaweza kutuma usingizi kwa aliye mteka nyara yule mtoto,
Amen.
Amen.
ambaye kwa wakati huu anataka kuenda kumtesa yule mtoto.
Amen. Kweli.
Guy.
Nitaweza kutuma usingizi kwa yule mwanamume, hataweza kumkaribia sasa.
Amen.
Amen. Guy.
Amen.
Nguvu zangu ziko na yule mtoto,
Amen.
kwa sababu ni kiumbe dhaifu ambacho akifahamu chochote.
Guy.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
ni jana tu muda wa saa 12 jioni ambapo yule mtoto aliweza kutekwa nyara, na aliyehusika, mhusika mkuu ni huyu mkeo John. Mkeo John ndiye aliyehusika, lakini hakuweza kumkaribia yule mtoto. Aliweza kutuma wanaume wawili,
Amen. Guy.
na jambo hili hata John alifahamu,
Oh.
lakini hata akilifahamu hataweza kushtuka, kwa sababu kuna jambo ambalo ni la giza. Mwanadada ambaye John anamuita mke ameweza kumtia ndani.
Guy.
Hey, hey. Msichana.
Mjukuu wangu Sarai,
Yes mzee.
lakini usitie shaka,
Yeah.
uwepo wangu ni mwisho wa matatizo.
Amen.
Amen.
Mzee ameenda.
Kwani mzee ameenda wapi?
We, ameenda wapi?
Ameenda. Si nimekwambia atakuja tu na aseme ukweli venye mtoto wako nini.
We, mmepeleka huyu madhafaka wenu wapi?
Lakini hata hivyo.
Hadi Madharaka. Wewe kwanza hujasikia tu umerogwa?
Ehe, mimi wacha huyu mwenye anajiita hapo daktari.
Nini? Kurogwa nini?
Huyu anaenda wapi? Mi naenda Tanzania. Huyu sijui huyu wako ni wa wapi?
Wewe usijali, wewe achana tunaye.
Sasa wacha ni wewe,
Lazima
Mimi
nyamaza.
Yaani,
niliwaambia mkidhani kuwa mtaniweza, nimeonyesha kuwa mniwezi eh?
sikiza.
Sasa
We sikia.
Si mlikuwa mnajifanya vile nyinyi wajanja.
wewe na huyo mganga wako.
Sasa acha niwaambie Jonte, mali, pesa, gari, mtoto amerudi.
Yaani, We unaenda kuchukua watu wako mali
si
Nini?
mnaenda kuchukua, eh?
nilikwambia utajua tu.
Mnaenda kuchora vitu zenu,
Unafikiria ananiweza huyo?
Hebu kwanza
eh?
Unafikiria ananiweza?
enda huko umerogwa wewe.
We acheni ujinga, mnaenda kuchora vitu zenu huko, mnaniletea mtu hapa ndo nianze kustuka stuka ujinga, eh?
Wanaleta hapa ati mtu anajifanya ati mganga sijui nini, mnaenda mnaambia mtu.
Unajifanya ujinga vile hata.